Ya jana baada ya kumalizika kusikilizwa kwa shauri la kesi ya Tundu Antipas Lissu, kesi ya uhaini pale mahakamani Kisutu. Sasa kuna klipu ambayo ilikuwa na trendi sana kwenye mitandao ya kijamii, ni ile ambayo ikionyesha Tundu Antipas Lissu akisukumwa na askari magereza kutolewa pale kizimbani. Sasa klipu ambayo imezua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo kila mtu alikuwa akizungumza lake. Sasa huu ni ujumbe kutoka kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche. Ameishare hiyo klipu hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram kimsingi, alafu ameandika maneno yafuatayo: Imenichukua masaa mengi sana kutafakari hiki kitendo cha huyu askari magereza. Behavior ya hawa askari siku za karibuni kwa Mheshimiwa Lissu zimekuwa za hovyo sana. Hawa watu wamekuwa wakijaribu kuzuia hata Lissu kuwasiliana na mawakili wake. Hawa ni watu wanaishi maisha mabaya sana. Kila mtu anajua nyumba wanazokaa, mishahara yao na maslahi yao mengine yalivyo ya hovyo. Kwa nini mtu kama huyu afanye kitendo cha kinyama kwa mtu asiye na hatia ambaye hata yeye anajua anaonewa? Kwa nini afanye kama tukio personal? Hivi kwa Lissu angeondoka akaumia, huyu anafikiri watawala wangemlinda yeye na familia yake? Magufuli alianza kuwaliwadi madiokre na wajinga kwa sababu wamemsifia au kumuumiza na kutesa wapinzani. Sasa ni sera rasmi ya CCM, Samia anaiendeleza. Ndio maana mjinga kama huyu anafikiri akifanya unyama kwa Lissu itamsaidia kuonekana na labda kupewa kacheo na vimaslahi kidogo. Huyu ni mjinga. Lissu akiamua kuwa mjinga kama yeye, akataka ajipendekeze kwa watawala kama huyu kibaraka, atakaa vizuri maisha yake yote. Jiulize, je, wewe unayejipendekeza sauti ya pili ikizimwa hali yako itakuwaje? Hashtag no reforms, hashtag free Lissu. Sasa kimsingi naona comment ni nyingi sana hapa kufuatia hii clip ambayo imetolewa hapo siku ya jana. Lissu alikuwa akitaka kuwaaga wanachama wake kwa ile no reforms no election, lakini kuna askari alimsukuma pale kizimbani. Sasa naona moja kati ya wadau wameandika huyu aliyemsukuma kiongozi wetu, kaandika tusi. Mtu mwingine ameandika sijui kajiona nani hapo, Mungu atusaidie. Mtu mwingine ameandika moja ya askari hawa wanaovalia ninja ni rafiki yangu na jana tulizungumza na always yuko open sana juu ya anachokijua. Siko Tanzania lakini niwaombe vijana wenzangu, acheni kujaa sumu kwa maagizo ya wakubwa wenu, hamkujifunza kifo. Okay sawa. Ameandika ujumbe ambao ni mtata kidogo. Mtu mwingine ameandika hii inafanya jana nilie sana na niumie sana. Sasa ujumbe mwingine ambao Heche aliandika kimsingi, kama nilivyokuambia, hiyo clip ilizua mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nyingine aliposti picha ya Tundu Lissu akiwa ameshikwa hapo hapo kizimbani akiwa anatolewa. Sasa John Heche ameandika, hapa ni mahakamani. Inasikitisha kuona kwamba mahakama ambayo ni muhimili unaotakiwa kujitegemea, muhimili ambao ulipaswa kuwa tumaini la wanyonge au kulinda haki za watu, muhimili ambao ungetakiwa kuwa kimbilio la wanaoonewa, sasa unageuzwa kuwa sehemu ya muhimili mwingine. Kuanzia nje ya geti la mahakamani, polisi ndio wanafanya maamuzi nani aingie au asiingie. Nimeenda mahakamani kipindi cha nyuma, hakuna kitu ambacho askari awe magereza au polisi angefanya bila maelekezo ya hakimu. Leo polisi wanapiga watu, kiongozi wetu anasukumwa kwenye chumba cha mahakama bila kujali hali yake ya kiafya. Mawakili wake wanaongea naye kwa ruhusa ya askari na sio hata mahakama. Hali hii haikubaliki, tunahitaji mabadiliko ya uongozi haraka sana. Hatutakata tamaa, hatutapiga magoti kwenye dhuluma na uonevu. Aka hashtag free Tundu Lissu. Na hapa pia naona comment ni nyingi. Mmoja kati ya wadau ameandika hii sio Tanzania ya amani aliyoiacha baba wa taifa. Mwingine anahoji kwa nini wazibe sura kwanza, hii sheria imekaaje? Mtu mwingine ameandika huyu askari mwenye miwani aliyoko kushoto kwa Lissu ni yule wa siku ile, hivi ana shida gani na mwenyekiti jamani? Mtu mwingine ameandika tumeshachoka kuonewa na wakoloni weusi jamani, we need reforms sasa. Hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia ujumbe ambao Heche ameandika akionyesha kuumizwa na kile ambacho kilitokea jana mahakamani baada ya mwenyekiti wao kusukumwa mzobe mzobe na askari magereza. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka. Usisahau kusubscribe na kushare habari zetu ili wewe wa kwanza kuzipata mahali popote pale. Tumechangamka.